Right. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Tukuje kurianza picha kwa disini moja kabambe tena barabara zaidi. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema na ni picha ambayo imeandaliwa nikaandalika shasha. Na ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, tukuje kupata baba yake manze fulani, manze kwa jina kipenda Chandran Kapoor. Chandran Kapoor ni manze fulani na ambaye sasa alikuwa actor. Huku sasa producer wake ndiye huyu mzee na ambaye sasa unaona arzuizi ndiye producer Jared wa huku ashaweza ni kuzeeka. Na alikuwa anatafuta binti yake, manake binti yake aliweza pale kupotea. Kwa hivyo mzee amekuwa akitafuta pale babasi binti yake. Tuchomoke arzuizo tukuja kupata jitu na Jamari Star kwenye horo sinema. Wazimu juu ya mawazimu, mbele ya mawazimu, kando ya mawazimu shusha. Jitu kwa jina kipenda Tiger Shroff shusha. Huyu ni wazimu. Huyu nakufahamisha ni umeme shusha. Jamaa mwenyewe alikuwa ameweza ni kutoria razuizi huko aliweza ni kuwa akija kupatiwa mwashiriano na akaweza ni kufahamishwa kuna mtoto fulani kwa jina kipenda para basi Sambu. Sambu mwenyewe ako para hospitalini, ina maana ako hali mahututi para hospitalini. Na kwa hivyo jamaa yetu aliweza ni kukuingilia para hospitalini kuweza ni kumcheki mtoto, manake mtoto alikuanga para pa basi ni mgonjwa. Unaona? Na nakwambianga mara kwa mara mtazamaji, hakuna hata mmoja wetu tangu tulipozaliwa, hakuna mtu ashaienda hata madhabahuni pale kanisani kuweza kuomba ati oh, Mungu naomba unipe ugonjwa. Hakuna. Ni venye tunapata watu tunangojeka na mambo inakuwa ndivyo hivyo. Lakini jamaa wetu ako razuizi huku ako na stress. Kwa nini ako na stress? Kisha na maana anatafuta bobo, anatafuta dini yake, lakini hampati. Na babake Manzi aliweza ni kumleta huyu producer kwake kijana wetu. Sasa akakuja akamwambia, leo ni tini ndigitagwo Jared riu. Mimi ndio nasikiaga Jared the producer. Sasa wacha nikwambie kijana, mimi nataka unisaidie. Kuna mtoto fulani, mtoto ambaye sasa mimi nilikuwaga producer wake katika harakati ya kuweza ni kutengeneza filamu. Mimi nikaenda kukunywa moroborobo, kwenda kugoza moroborobo, hakuchomoka nikapata manzi hayuko. Sasa nataka uweze kunisaidia juu wewe ndiye tu mtu ambaye sasa nimesikia hii tauni unaweza ukakuja kunisaidia kuweza ni kuokoa Karaka manzi.
माँ की किरकिरी,
No kaenejigwa kulira muno.
उसको उधर से वापस लाना।
Huyo manzi najua wewe unaweza kumsaidia. Moroborobo nimekunywa mingi sana. Akaambiwa ndio huyu. Lakini wote jamaa yetu akuja kuweza ni kucheki. Akaona ni manzi wetu. Akaona kwamba mwanaketi huu ni Shraddha. Shraddha Kapoor.
करने।
Akaona kwamba mwanaketi ni kama manzi ketu Shraddha Kapoor. Jamaa akamwambia hapana. Hakutaka huyu para basi producer ajue kuna kitu na ambacho sasa kinaendelea. Juu amini usiamini mtazamaji, huyo ndiye manzi na ambaye sasa jamaa wetu amekuwa akitafuta. Sasa babake manzi alikuingilia cheki.
Rama Rama Rama.
Ni ulimu, ni ulimu. Ni nini? Wewe unakujaje? Ndio na Yesu alikuwa wakati mwizi. Sasa kama Yesu atakuja kama mwizi unaambiwa ukuje unistue.
करता।
Sasa ni barikoja kaza ni kufahamishwa. Huyo kijana kama umemwonyesha huyo manzi lazima atamtafuta. Gadeo ndio hii. Alikuwa anapenda mtoto wangu sana. Na hapa ndipo pale ambapo sasa jamaa wetu alianza kupata ma flashback. Unaona? Alianza kukumbuka kumbuka stara kama hiyo. Kwani ni nini na ambacho kiliweza ni kutindika? Anakumbuka manzi akimwambia I hate you. Anakumbuka wakiweza ni kuchoma mwili wa mtu fulani ya hizi. Hii yote sasa anakumbuka. Huku yule producer alikuja akamwambia Vavarai, nenda ukatafuta manzi na uweze ni kuja kumwokoa.
पैसे के
Akamwambia sihitaji kulipwa. Sihitaji kulipwa kumwokoa manzi. Na kisha akatamburuka. Na hapo ndipo pale ambapo sasa aliweza ni kuchomoka upande wa New Delhi na akaamua na kweti sasa nenda kumtafuta jitu fulani kwa jina ukipenda Raghav Shetty. Manake Raghav Shetty ndiye ambaye sasa ameweza ni kufanya nini? Ndiye ambaye sasa ameweza ni kumkamata manzi. Huku alianza kukumbuka mambo fulani ya Razwizi. Aliamua kwamba niketi atamtafuta Raghav Shetty. Alright. Asante sana.
Akachukua ndege lake star kama hiyo, huku akiwa pale kwa deki. Hapa ndipo sasa alianza kukumbuka, huku waitress ama ukipenda air hostess akakuja kumwambia sasa anaitiwa maruburubu aka kanamba special kutoka kwake. Hara kwanza wawije pale basi ni ku take off na kadhalika. Alright, jamaa akaweza pale basi ni kuchomoka star kama hiyo, na wakati na ambapo sasa anachomoka upande wa New Delhi kuelekea upande wa Bangkok Thailand, hapo ndipo alianza kukumbuka namna na ambayo waliweza ni kupatana na manzi wetu alikuwaga kwa train, na kama kuna kitu na ambacho sasa huyu manzi wetu Chandra Kapoor anapenda ni mvua. Sasa wako kwa gari la moshi tuna move. Sasa mvua iliweza ni kuisha, akaanza kukeresha Mungu, we kaiwe, eh? Hii mambo sasa, hii mambo inakuwa namna gani? Eh? Huku sasa Presenter Gilbert naye sasa ndiye namba sasa nakuja kusema mafans wa DJ Christ mumesalimiwa. Haya, wamesalimika basi. Alright. Sasa manzi alikuja kuanza kupiga kelele huku anaambia Mungu, ai wewe Mungu bwana, mbona mvua iende? Wakati aliona jamaa yetu akaona haya, ama ni wewe umekuja na ng'ombe eh? Ama ni wewe umekuja hapa na ng'ombe?
क्या?
Walala yaye.
Checkout.
Salala. Alright. Na kama hujanifollow, kama huja subscribe, hakikisha para basi it's only at DJ Christ Movies and Christ Entertainment. Hapa ndipo para ambapo sasa unaweza ukapata hizi filamu didri. Sasa Tiger Shroff aliona Kamanzi na akaona hakika enyewe sasa para pa basi ni Kamanzi na bako ni Karimbo. Huko akamwambia Vavarai, Wewe wakubwa kana wewe wakumio. Wewe ni wakubwa ama uliweza sasa ni kushuka kutoka mbinguni? Wewe ni mrembo sana. Ati mimi ni mrembo. Unasema mimi ni mrembo na saa hii umefanya mvua ipotee. Akamwambia hapana. Hiyo ni hali pale pa basi ya kawaida. Mvua kuja na kupotea, hiyo ni hali ya kawaida razuizi. Alright. Asante sana Tina Mardadi zaidi. Washalala ponzi kibisha. Sasa enyewe kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa manzi alifanya alimnuki. Unaona? Manzi alimnuki jamaa wetu. Ha, niachilie. Kaye. Sasa jamaa akashindwa kaina ni wewe mudhaka. Kashinda sasa basi na vinye ni mrembo.
कहाँ गई थी तू?
Kisha manzi alikuja kuweza kuponga para pa basi barashaka na anti yake arazuizi. Kisha babake ndiyo huyu aliendelea para pa basi kubonga na simu.
कर
Na kama kuna kitu anapenda ni kamruburubu. Anapenda kamunyweso. Hey, kalamba special kutoka kwa Kihara.
लाया हूँ।
Ukitaka sasa mkuwe marafiki na huyu mzee, mpatie sasa kanamba special.
हो जाए
Na kama hujanifollow mtazamaji, tumesema hakikisha umenifollow. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na uweze ni kupata DJ Christ Movies.
गाड़ी आइयो।
Alright. Sasa mzee mwenyewe ndio huyu. Huyu ni babake Manzi. Waona?
में।
Huyu ni babake Manzi. Haka kamanzi keto. Alright. Sasa alicheki akaona haya. Hey, Duati. Ani Duati unataka kusema uko na kishuka kizuri? Ai. Ukikiga shuka mwega atia gukira muthuri. Sasa akakuja akachukua shuka lake pale pa basi. We Duati. Haya, tawe hure uguo. Akapinduka stara kama hiyo, shuka ikaenda. Ni mwizi kiplani. Huyu mzee ni mwizi kiplani. Yaani huyu mzee ni mwizi kiplani. Haya, basi naye sasa ndio huyu. Kisha mzee ndo nilengaliza tu ni nilengaliza tu ni nilengaliza tu muthenya wa thigũkũ. Anapenda kamziki. Yaani ni mzee na ambaye sasa para pa basi ni chokopai. Alright. Hatimaye manzi wetu aliyeamua na keti sasa atakuja kuweza na kuchomoka kwa upande wa nje ili kisha na maana para pa basi aweze ni kutulia. Huku wakati huo huo jamaa wetu alikuja kumcheki manzi. Alikuja kumcheki manzi arzuizi. Washalala walalayayi alimwana manzi kwa mara nyingine. Na kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa amefanya, hakika ameweza kumnuki manzi. Unaona kijana wetu Tiger Shroff. Tiger Shroff kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa amefanya, amemnuki manzi venye hujawaiona. Alright. Asante sana. Kwa hivyo ilibidi para pa basi aweze ni kuja kumcheki. Lakini wakati huo huo alikuingilia sasa wazimu kwa jina ukipenda Raghav. Mwenyewe ndio huyu sasa. Raghav. Raghav mwenyewe ndio huyu. Na Raghav, wacha nikufahamishe sasa, Raghav ni wazimu. Kama kuna watu ambao sasa ni hatari mtazamaji, kama kuna watu ambao sasa para pa basi ni hatari kubwa sana tena zaidi, watu ambao sasa wanaogopa wa huu mtaa, mazi na kufahamisha sio mwingine bali ni Raghav shasha. Lakini mazi wetu baada ya kumuona jamaa wetu aliweza para kumfahamisha mamake, wacha niweze nikuchomoka garau nikaangalie pale pa basi mzai. Mzai alienda kucheza karata. Haya ni mudhara, lakini sasa anaishingi maisha kama hayo. Haya, mazi alikuja kuweza nikuchomoka hizi. We, ha, najua limedanganya mama yangu, nimeenda kuangalia mzee. Mbona unanifuatafuata wewe? Kwanza ndio ulifanya mvua ikapotea. Oh, mimi nikafanya mvua ikapotea namna gani? Kamwambia hakuna. Wewe ndio ulifanya mvua ikapotea na ndio maana nimekasirika na wewe bado. Lakini jamaa yetu akamwambia, sijawahi patana para pa basi na manzi mrembo kama wewe. Nimepatana na wengi, lakini manzi na ambaye ni mrembo kama wewe, manzi na ambaye ni siangiki kama wewe, manzi enyewe wewe ni mrembo, yani wewe ni kamanzi na ambako ni karibu zaidi.
बस।
Alright. Haya, ilifika wakati na ambapo sasa gari la moshi linakuja kuweza kukaribia kuweza ni kuchomoka ardhi hizi. Sasa manzi akakuja akamwambia Kai, mzee alikuwa anacheza dart. Kwa hivyo chomoka, nenda ukamcheki mzee. Sasa jamaa wetu alikuja kuweza na kuangalia mzee, na unaona kwamba na keti gari la moshi limeshaanza kutamburuka. Kumbe mzee ndiye huyu. Ningerira gathutha niĩ. Niliingia sasa kwa bewa lingine, ndio sasa nikavuka nimekuja. Ah, shit. We! We, modo anie. Reke ndimwethe. Akaambiwa wacha ujinga bana, mzee ako kwa gari la moshi. Kuja, wacha para kumtafuta, ako ndani. Ate? Ako ndani. Njoo bana. Na kwa hivyo sasa jamaa, hapa ni mbio mbio. Come on. Jamaa akakuja mbio, lakini hapa kuna bagi na maro sasa alikuwa ngara ikamtega, kisha jamaa yetu akaanguka. Kumaanisha lile gari la moshi likaweza ni kumwacha. Ah, makosa. Jamaa aliachwa na unasikia kwamba na keti hii yote anakumbuka. Jamaa alikuwa anaelekea para pa basi kwa tembe fulani na akaweza ni kuacha hapo upande wa Kolamo Junction. Kama venye unaweza achwa pahali kama vile makutano ya Moya, ukienda pahali kama vile Nyeri ama ukienda pahali kama vile Meru. Unaona kuna pahali kunaitagwa makutano. Sasa Mazi aliweza kumwacha jamaa wetu Arzinji. Alright, asante sana. Sasa jamaa aliweza ni kubaki upande wa Revashi Star kama hiyo, aliweza ni kubweka sana sana tena zaidi, lakini all in all angefanya nini wala angetenda nini? Tuchomoke ardhi hizo tukuja kupata master juu ya mamasta, kando ya mamasta, mbele ya mamasta shusha, na ambaye mwenyewe ndio huyu na ako na mtoto. Mtoto wake ni huyu kijana kwa jina ukipenda Raghav. Huyu ni kijana wake anajulikana kwa jina para pa basi ukipenda Raghav.
आप
Wanga wanakuja kuiza na kusosi pamoja, wanaishi pamoja, lakini mzee ukweli na hakika ni kwamba na Kuwaiti hajawahi furahishwa na tabia zake para Raghav. Unaona? Hajawahi weza na kufurahishwa na tabia zake Raghav hata siku moja. Wenga anamwambia kijanangu, hii mambo para pa basi unakuja kuweza na kufanya babarai.
मैं हमेशा
Huh? Si angalau kuwe tu mtu mzuri for once. Lakini anamwambia usijali dadi. Hii ni maisha, maisha noma ya maisha ni haya haya. But all in all, jamaa aliweza na kuvuka milima na mabonde. Hakika licha kuweza na kuchelewa na akakuja kwa lile academy. Na pahali ambapo sasa anafaa kukuja ni kwake babake Raghav. Ye hajui kama na huyu ni babake Raghav. Ye ni kutuma aliweza ni kutuma zoezi ili kisha na maana aweze kuja kuendeleza training. Manake yeye ni mwalimu kwa shule para pa basi fulani ya zoezi. Na kwa hivyo jamaa yetu amekuja zoezi aweze kuendeleza para pa basi training. Na hapa sasa ndipo para ambapo sasa vita huanga inapikiwa. Unaona? Ara hizi ndipo pahali na ambapo sasa, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ndipo pahali na ambapo vita huanga inakuja kuweza na kupikiwa shasha. Jamaa alipata watu wote wameweza ni kuketi chini. Eka master. Ugaka na niguo gakurite. Huh? Huyu ni master gani analala mchana?
वैसे dad
Kamwambia wewe kadhuri gakuru. Huh? Kazi yako hapa ni kulalalala. Otherwise, mutigana wa munyinyi. Hiyo sasa ni uruaru, achana nayo.
या
Kamwambia niko na barua na hii barua niliambiwa nikuje nikuletee. Haya.
Kumbuka huyu ni master.
काश
Kakuja kuita na kucheki lile barua ardhi hizi.
जब तक तुझे ये लेटर मिले
Huku limeweza ni kuandikwa na likaelezewa vizuri ya kwamba na kweti sasa jamaa anafaa kuja kuweza ni kufunzwa vita.
में देश के लिए लड़ते हुए ये भूल
Unaona? Jamaa kuna technique fulani na ambazo sasa bado hajaweza ni kuelewa, na kwa hivyo zile technique ndizo na ambazo sasa anafaa kuja kuweza ni kufunzwa ardhi hizi. Unaona? Zile technique ndizo na ambazo anafaa kuja kuweza ni kufunzwa ardhi hizi.
लड़ाई करना था।
Jamaa akaanza kuonyesha madoido kile buru muno. Mnasemaga ati mtu kukua mbaya. Kile buru pio. Haya, master akaweza ni kunyenyuka star kama hiyo.
काले
Wanafunzi wote wakaweza ni kuamka.
इंसान बना दे।
Asante sana. Jamaa akakuja akamwambia hii.
Singh
Wewe mundu muru. Na kwanza wewe haukai kujua vita. Sasa kumbuka huyu ni master, kwa hivyo itabidi kijana wetu uweze ni kujichunga.
नहीं, कितने के हुए?
68।
Na sijui kama ni mimi tu niko na homa mtazamaji. Oh, yeni.
Pretty impressive.
Haya, kama uko na homa jua hauko peke yako. Hata DJ wenu leo hii kahoma kamenikalia kidogo, lakini
करने का
उंगली करता है।
filamu lazima tuweze ni kubambika. Kijana akaambiwa, wewe sikuje kunipoint na kidole. Kuja nikuamshe. Oh, demoru. Naamusha nani?
Sure.
Ha? Watu wengi no mũhaka mongane. Ndĩrenda kũganwo ni.
वो उंगली
Wewe una point nani? Ai. Unatakiwa kugaa ni kũgwĩra. Hiyo sio kuangukia. Hai.
और मेरे जागने के
Akaambia kwamba leketi, never point to a master. We. Mundu uchu ondongo kwela timoseo. Alicheki na akaona yenyewe para pa basi master. Master para pa basi sio mtu hivi hivi. Sasa aliletwa para ambapo sasa anafaa kuweza ni kutulia. Unaona hapa sasa kuna kale katoto na ambako sasa nikakufahamisha jina lake para pa basi ni Sindwa. Kaweza kuuliza kitanda iko wapi? Akaambiwa tokomaa huko huko. Unalalia hapa chini. Kai. Oi. Kumbuka yeye amezoea maisha ya juu. Okay, na hii sasa friji iko wapi? Nataka niweke hii ikuwe nini? No haha ũguo gũikia. Ihore. Kwa nyungu. Kai mwathani, kwani huku ni wapi nimekuja? Kwani hapa ni wapi na ambapo sasa pale pa basi bila shaka nimekuja. Jamaa ameweza ni kuboeka. But all in all alianza kusukumwa training. Lakini kila wakati wakipatana na manzi huanga kunanyesha. Walikuja wakapatana pale pa basi bila shaka kwa soko na kukaanza kunyesha.
पता है कितना guilty feel हुआ था?
मुझसे मिलके
हाँ, एक लड़का जो अपनी चेन तक पकड़ नहीं पाया।
जानबूझ के छोड़ दी
Washalala.
Train पकड़ने का,
Asante sana Tina Mardadi zaidi.
जिसमें कोई खूबसूरत लड़की ना।
Wandada. Walianza pale pa basi bila shaka.
Hey, कहाँ जा रही है?
ए, घूरना बंद कर।
Haya, manzi alikuja akamwambia Babarai, kuna vijana ambavyo hata mimi nasikia pale kioyoyo. Sikia ni kama nataka mokujuro. Haya. Inawe. Kamwambia sasa unaona kunanyesha. Unaona dalili ya kilia ya kutafuta joto ni baridi. Haya, sasa walikuja kuweza ni kubonga ara hizi.
भी मिलते
Jamii akamwambia yenyewe, wewe ni manzi na mimi ni mrembo. Na ningetaka uweze ni kujua moyo wangu ushakupenda.
बहुत सुंदर।
Kisha akamwambia sasa pale juu ni pale ambapo sasa ningetaka siku moja tuweze pale at least kupatana hizi tuweze ni kutulia.
You want Come on.
Lakini manzi akamwambia usijali. Mvua ikiisha wakama kama na kiti sasa watakuja kuachana. Huku sasa manzi akamwambia mvua imeisha. Haina hoja kutafuta joto. Awe. Ni nini? Niki? Ha, hata mimi sijui. Maze ni siangigi. Yaani tazama mtazamaji. Maze ni siangigi. Nende teva. Unataka kilia? Ha, mimi nataka. Ha? Okay. Aisara. Haya wanapendana ni watu namba sasa washapendana. But sasa hebu tuchomoke hizo. Tukuje kupata Ragoba.
Huyu ni wazimu shisha. Raghav. Na upande wa kutumia mauswadi, upande wa kutumia mauswadi, Raghav anakuanga ni wazimu. Bali endelea para papasi ni kufanya training ya wewe. Raghav ni wazimu kwanza, hata upande wa mkono mazi unasikia kwamba kweti huyu ni mtoto wa master, kumaanisha upande wa mkono manze, huyu ni wazimu shisha. Jamaa wetu alikuja kujionia zile pigano. Raghav. Raghav mwenyewe ni wazimu bana, na anakuwa na kikosi chake cha maboys cheki. Lakini sasa kumbe Raghav kuna pahali alikuwa ameona manzi wetu katika mashindano fulani ya razuizi, na kwa hivyo sasa wakati alianza kuona pale swadi unaenda stara kama hiyo, akakuwa sasa overtaken na mawazo, kwa hivyo hata hakuwa na concentrate okadinia, huh? Okadinia sasa alijam okadinia hayai, na hii ilikuwa tu ni mazoezi, lakini sasa akachukulia serious. Ai, chunga chunga sana Githurufoi, karibu Githurufoi aweze ni kupasuliwa, lakini babake akakuja kamgonia. Ala, kuja kutaka kutandika wanafunzi namna gani? Wa huko kamba, wacha kufikiria para na emotions, tumia akili. Na ndio maana nakwambianga siwezi nikakufunza the secret technique. Babake huanga anamwambia mara mingi zaidi, siwezi nikakufunza the secret technique, kisha na maana hizi tabia zako zinaniudhi. Haya, jamaa yetu naye sasa, kama kuna kitu anapenda ni kamnyweso, ama ukilipenda sasa babake manzi, ukitaka sasa kumchukua huyu mdhee, wewe mpatie tu kamnyweso. Sasa mdhee mwenyewe ndio huyo walikonga para pa basi wanakuja kuweza nikupati arazuizi ulalaiyayi washalala.
जाता है मिल रहा है।
Asante sana Tina Punzi Kibisha Wandada. Alright, asante sana.
तो Duty होगी
Ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo, ina maana ikawa sasa na ndivyo hivyo arziwizi.
इसका।
Alright. Waliendelea sasa bila shaka ni kutulia razizi huku naye para pa basi kijana anauliza kwa nini mzee akili zake zinakuanga zimepagawa? Anamuona sasa mzee ni kana kwamba para pa basi akili zake zimepagawa na kadhalika. Alright.
बता सकते हो ये घर
Kamwambia sasa kijana, wacha nikwambie. Nigwa gadu menito. Oh, kakenyama. Sasa anakuja kukura kamito arazuizo. Alright.
ये बैठ रहा है।
We ni ukunina hii. Wikiria ciero igĩrĩ atia we nawe.
क्या कहता है?
Utakula sasa nyama utamaliza. Acha nikwambia, acha kuniambia. Wewe nakwambia ni mtu tajiri. Wewe mtu tajiri sana. Ah. Na kila wakati sasa anakuaga akomanga. Unaona? Kila wakati yeye anakuanga para pa basi bila shaka ako manga. Yaani anakuanga para pa basi.
पहली तो
Kila wakati yeye ni mrevi.
Sambar भी
Alright.
तुम भी जी 1000 का चिट्टा है, मैं करा के लाता
Ala. Ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo. Ina maana sasa ikawa para pa basi na ndivyo hivyo shisha.
तो कोई भी स्टूडेंट नहीं उठता।
Walikuja kuendelea para pa basi ni kutulia na siku baada ya nyingine mazoezi yakaendelea. Huku unapata kwamba na kiti jamaa wetu je amezoea kulala bado hajaamka. Wewe amka. Ndokire. Ai. Wakejokeria tena atia. Mbona niamsha mapema namna gani? Sasa ni akuja kufanya mazoezi. Inda wewe. Siku nenda siku rudi. Jamaa wetu akakuja kuweza ni kufanya mazoezi. Ah, mundu no ambia huruka, urahuruka. Ah, siga na hii ni masaa ya kupumzika. Maskini wa Mungu. Akiosha, master anakuja na kisha na anachafua tena. Ni kusukuma para pa basi training. Ni kusukuma training. Siku nenda, siku rudi. Muda nenda muda rudi. Jamaa anakuja kuweza ni kusukumiwa ni training hours hizi. Ala, alright. Siku baada ya siku, muda baada ya muda, jamaa wetu bado akaendelea kuweza ni kusukuma training. Alalai washalala. Asante sana. Kupika para pa basi msosi na iko na pilipili. Pilipili ni mingi kuliko chenye unapika. Ina maana pilipili ni mingi kuliko chenye ambacho sasa unapika. Akaendelea pale kuingiza urako, lakini bado ako na Wewe anikonyitagikiraga munanionaje? Wacha ujinga. La salala, asante sana. Lakini nyakati za usiku usiku jamaa yetu alikuwa anakuja anajaribu kuweza na kujitrain peke yake. Unaona, alikuwa anakuja nyakati za usiku anajaribu kujitrain peke yake. Wakati moja Manzi naye sasa akiwa kwa the high tower kulianza kunyesha, na kuna kitu moja na ambacho nataka uweze na kuelewa na uelewe vizuri zaidi ya kwamba na keti kila wakati na ambapo sasa kunanyesha lazima kunyeshe, yaani lazima jamaa yetu waweze kupatana na Manzi. Haya, naye sasa Raghav mwenyewe ndio huyo alikuja kwa kina Manzi akafungua mlango akamuuliza tawatia niye ngoitage. Kisha hapa basi mzee ndio huyu amejifanya tieni kipofu. Cheki maneno.
खुलाना तो
Mzee amejifanya kipofu na kumbe Raghav amekuwa akijaribu namna namba sasa anaweza kapata haka kama Manzi.
हजार लेके
Raghav amekuwa akitafuta namna vinyi na ambavyo sasa anaweza kuja kupata huyu manzi wetu ili manzi wetu akuwe kitu chake, kitu choyoyo.
हैं।
Kwa hivyo anakuja anapewa para basi chapaa za kuweza na kukunywa kwa mnyweso na kadhalika, ili tu manzi aweze na kuja kuchukuliwa na Harajitu shusha.
आपको भी लेना अब देना बैंक से हो।
Alright. Na kwa hivyo mzee mwenyewe ndio huyo.
आइए।
Mzee hapa basi bila shaka mwenyewe ndio huyo. Aliweza kuwakaribisha kina Raghav, lakini manzi hana habari, hajui ni nini na ambacho kinaendelea. Manzi hakuwa anajua ni nini na ambacho sasa kinaendelea.
क्या बेटा
Maanake chenye kinaendelea rozo mtazamaji ni kufahamisha mapema ni kwamba na kweti Raghav ni kama amekuja kulipa mahali ili manzi aweze ni kuolewa. Lakini sasa shosho akamwambia wacha mambo mingi, wachana na thoguo.
है
Haya, mzee akaweza na kufahamisha usijali, chochote na ambacho nataka, ukitaka hata kireti 10 za kanamba special utakuwa unaletewa kila siku. Bora yake tu nikubalishe niweze kuwa pale na binti yako. Nimempenda sana tena zile binti yako na nataka nimuoe.
father
Sasa uniambie, mtu kabla hujaenda kuuliza baba ya mtu, unafaa uweze kumkatia mtu ili akikubali ndio sasa unaenda kwa wazazi.
है।
Lakini sasa Raghav anataka sasa kumchukua manzi tangu vu. Hataki hata kumkatia a. Yeye hataki mama tena kumkatia manzi. Yeye anataka manzi tangu vu. Period. Hicho ndicho kitu ni jambo ambalo nataka.
ऐसे आपको बचपन से याद
Why? Sasa mzee alikuja akamwambia as long as ndiye na maroborobo na ngona cia bathi ni ndi sawa. Kama mimi nitakuwa napata para maroborobo, nitakuwa napata kanamba special.
है।
Basi mimi niko chonjo.
आपकी एज भी ज्यादा।
Alright. Na ni jambo na ambalo sasa manzi wetu kama ni kuulizwa kwake, yeye hangependa har jambo liweze ni kufanyika hata kidogo. Unaona? Hili ni jambo na ambalo sasa manzi hangependa hata kidogo. Mzee aliweza ni kupatiwa pesa mingi. Raghav aliweza ni kumpatia chapa mingi zaidi.
Sorry.
Sasa mamake manzi ndiye alikuja akapata zile chapa na akaweza kuuliza hizi pesa zote ni za nini? Unaona? Hizi pesa zote ni za nini? Huku Raghav akamwambia hiyo ni kionjo. Otherwise ukikubali nitahakikisha kwamba na kila kitu ambacho nataka mimi nitakupatia. Naye manzi ni huyo aliweza ni kupata para basi bila shaka na mawazo, but all in all kulikuja kuweza ni kunyesha, na kwa hivyo alikuja kule kwa tawa, at least aweze ni kubambika, aweze ni kufurahia washalala. Asante sana, huanga nafurahia sana tena zaidi kuona mvua. Unaona, huanga nafurahia sana tena zaidi para pa basi bila shaka ni kuweza ni kuona mvua razu hizi. Asante sana tena pa basi bila shaka punzi tena punzi kabisa. Alright, punzi tena barabara zaidi. Ala, ikawa sasa para pa basi ndivyo hivyo. Alalayaye washalala. Asante sana. Sasa mazi alianza kupiga kelele. Ai, sasa tena mvua inaanza kupungua kwa nini? Ah, ni ulimo. Kumbe jamaa wetu naye alikuanga papa hapa.
उसके घर
Jamaa alikuanga kwa ardhi hizi. Sasa akasikia mazi anapiga duru. Ai. Enda watu wacio ni wa maidia. Kendo wani. Huyo sasa ni siangigi wangu. Ai. Sasa jamaa wetu alichomoka upande wa Rawashi.
हाँ,
Huko anamcheka pale pa basi manzi.
शायद दोस्ती कर ले उसका बात।
Manake kila wakati manzi wanga anakuja kuweza ni kupiga kelele na Manze huanga para basi anafurahia zaidi wakati na ambapo anakuja kupatana na jamaa wetu, huanga anakuja kufurahia zaidi.
कभी।
Ilibidi manzi hata aweze ni kumpatia nini? Ilibidi manzi hata kuja kuweza ni kumpatia ni pete ya hizi, manake penzi liliweza na kushika zaidi. Manzi akaweza na kumpatia jamaa wetu pete lake. Unaona ile pete manzi akaweza na kumpatia, na ile pete manzi alikuwa amepatiwa na babake, kampatia kemoju. Wengine najua nasema kai alikoni nini ashalala. Alright, ikawa sasa para basi na ndivyo hivyo. Hatimaye jamaa wetu aliweza na kuja akiwa mlevi zaidi. Hii sasa ni baada ya party after party. Aye, sasa jamaa kuingilia na ni mlevi chakari.
नहीं है।
Haya nakwambia basta. Mimi ni mbaya. Oh, haya nakwambia mimi ni mtu mnoma.
आपको सिखा
Lakini Master hakufurahia.
अभी नहीं आपका butter.
Master hakuweza na kufurahia hata kidogo.
Atesh.
Master hakuweza na kufurahia hata kidogo. Huku kijana anamwambia, haya nakwambia nimepewa baki moja. Oh, mama nimepewa kimoyo niko na moto.
No.
Akaambiwa wewe kichwa yako ni mbaya wewe. Mto wako ni mfudhu.
China.
Akuuliza unajua venye na sasa unakaa.
तो
Nilikuwa nimeanza kuona hope kwako. Kwani unataka kukaa kama Raghav? Raghav wanga anisikizi. Unachukua tabia kama zake Raghav kwa nini?
गए
Sasa master alianza kumsomea.
वर्षों से Vadakkan style of Kalaripayattu
Huko akamwambia kwamba naketi. Wewe ndiye ambaye sasa nilikuwa nataka niweze nikufunza the secret technique ambayo sijawahi funza hata mwanafunzi hata mmoja ambaye nafunzanga ardhi hizi. Hata kijana wangu mwenyewe sijawahi weza nikumfunza. Kwanza hii pombe yote jamaa akatapika. Kumbuka huyu ni master. Alimfanya kijana aweze kutapika ile akamnyesha yote ikatoka kwa akili na ikatoka kwa tumbo.
तर गई।
Kisha kakuja akaweza nikufahamishwa Vavarai. Kuja ujiangalie. Ha? Njoo uweze kujiangalia. Tawirore. Unaona unakaa namna gani? Unataka kuharibu future yako kwa nini? Kwa nini unataka para basi kuharibu future yako? Mbona? Kwa nini? Mbona sasa unataka kuharibu future? Vavarai. Niko na hope mingi sana kwako. Sijui hata kana kwamba sasa umeweza ni kuingiza zile tekniki ambazo nimekuwa nikikufunza. Juu kama kazi yako ni mapenzi na ulevi, inamaanisha itabidi nitafute mwanafunzi mwingine.
नहीं।
Lakini nikiangalia naona wewe uko na potential. Kijana, naona wewe uko na potential.
तो
Naweza nikakufunza the secret technique. Manake chenye kilikufanya ukakuja Razuizi, master wako alikuwa amekuleta Razuizi ili kisha na maana niweze kukufunza the secret technique. Hebu nionyeshe kama uko qualified. Nionyeshe. Hai. Ningekuonia temani endelea demanga. Wacha ujinga. Sasa akaanza kumtesta. Kumbe kijana wetu zile technique alikuwa anajifunza hata nyakati za usiku. Sasa ameziingiza. Kumaanisha jamaa ameanza kugeuka na kuwa ni jamaa ambaye sasa ni waya waya waya. Ii, ha. Waya ya umeme shasha. Jamaa wetu nyakati za usiku usiku alikuwa anakuja na kisha anaanza kujifunza, anaanza kujitrain, anakumbuka kila technique venye na sasa para basi alikuwa anakuja kuweza na kurusha. Hivyo ndivyo na ambavyo sasa alikuwa anakuja kuweza sasa ni kuzisimamisha. Kumaanisha jamaa ameshaingiza urako. Na hapa ndipo para ambapo sasa master alimwambia, enyewe nimeona kwamba naketi wewe ni mtiifu, na kwa hivyo sina budi ila kukufunza the secret technique. Kwa hivyo jamaa yetu ilisemekana kwamba naketi itakuja kuweza kufunzwa the secret technique.
Thank you so
Na kisha Raghav naye sasa ndio huyu.
call.
Na jamaa yetu hajawahi jua ati kwamba naketi Raghav kuwanga anamtaka manzi. But all in all, jamaa yetu alikuja kuweza ni kukaribishwa sasa mmoja kati ya wanafunzi na ambao sasa ni wanafunzi wa hali ya juu zaidi. Aliweza sasa ni kukaribishwa hakika Raven direct kwenye kikosi. Asante sana. Na Master akampenda sana tena zaidi hata kuliko venye na sasa alikuwa anapenda mtoto wake. Naye jamaa akamchukulia Master ni kama babake.
दिया
Unaona?
जी के लिए।
Asante sana Maridadi.
एकदम।
Na Na hata hivyo sasa wakachukuana na mehehu. Wewe leo mzee, kumbuka sasa Krismasi imekaribia. Kwa hivyo vitu za kuweza pale kufurahisha watoto na kadhalika zilikuwa zinauzwa pale mtaani, na kwa hivyo ikabidi sasa manze, wai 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 wai, mzee akiniona sasa itakuwa ni fujo, wacha sasa niweze nikuepa. Manzi akama kuweza nikuepa mundu wa tukutuku ucuningo ucucu nduiyo, manzi akatamburuka. Ndakwira nyumba hiyo ni njega. Jamaa wanajifanya hadi kama wanaketi sasa wanaangalia nyumba, kisha mzee akakuingilia sasa.
काय किती रे uncle?
Next time पक्का। I am so sorry.
Mzee aliweza na kukuingilia huku sasa, akamwambia kijana, nilikwambia mimi kama ni baroborobo, mimi huwaga nakunywa sana, si twende ununue hata kama ni katoto. Akamwambia hapana, wewe mzee, sasa hii mambo ati ya kukaa unakunywa kila wakati, hiyo ni mambo ambayo sasa itakuharibu.
किस चीज किया होगा?
Kamwambia sasa, unaona mimi nimeweza ni kuchukua sasa kadoli, Mimi nimechukua kadoli. Jamaa akaambia inda huyo mimi bado ni mtoto, usikuje kuniambia ati nimezeeka, ngũrĩte ngĩkũrĩmĩra.
यार
जी
Lakini mzee katika harakati akaona ile pete. Nakumbuka mzee aliweza ni kumwahidi Raghav ya kwamba nakiti manzi wetu kwa jina ukipenda Chandra Kapoor atakuja kuwa sasa ni bibie Raghav.
है तो
Jamaa akamwambia hii pete niliweza nikupatia pale pa basi na Kapoor, kwa hivyo siwezi nikakupatia. Akaambia hiyo ni makosa. Wewe mzee umeniibia dogo, toka hapa unakuja kuniambia nini? Mzee ashakasirika. Akaambia Baba Rai, hiyo pete chukua urudishie manzi, ako tayari na boyfriend. Lakini jamaa wetu akamwambia mimi hiyo mambo sijui. Akaambia nitakukiona, tutaangaliana. Jamaa akamuuliza tayari gucuthania turacuthania, kwani saa hii nakuchungulia? Akaambia hapana, tutaangaliana, tutaangaliana. Washalala. Kisha alikuja akaweza na kumwelezea Raghav kila kitu. Alikuja akamwelezea Raghav kila kitu. Arzuizi. Raghav akaamua kwamba na kiti sasa tayari binti yangu kulingana venye na sasa naona ni kama amempenda para basi huyu kijana na amempatia pete.
yes.
Pete namba sasa manzi alifaa kukupatia, ashapatia mtu mwingine. Kisha mzee ndio huyu alikuja akampata Raghav, akamuuliza Baba Rai, hizi ni tabia gani nasikia? Kwa nini unataka kuleta fujo?
ताकत
Wewe ni mtoto aina gani? Huh? Tikaba hadete gitunguru. Hali ni ngalima tu kitunguu. Nikulange nayo chakula nijue chakula ni tamu. Huh? Sura wewe. Sasa mzee alikasirika oi. Lakini baadaye Raghav akakuja kumuita. Akamwambia dadi, wacha nikupatie msosi unisamehe. Nakumbuka huyu ni mtoto wake. Haya. Dadi, pole sana. Kula hii chakula unionyeshe umenisamehe. Haya. Mzee akasosi. Lakini kucheki, Raghav akakula chakula tofauti na chenye mzee alikuwa anakula.
कर दी।
Na hapo ndipo anakuja kumuuliza, kijana wangu, kwani ni nini ambacho sasa umenipatia? Kumbe chenye aliweza ni kupatiwa manze ni sumu. Kijana akamwambia, lazima nimuoe manze na ambaye mimi nataka. Kai, oi, zuri goro. Mzee akaanza kusikia para uchungu. Ai, akaanza para kuhisi uchungu. Ai, wala yaji. Washalala. Na unaona koro upande wa nje watu wanaendelea na sherehe. Na hii sumu chenye tu kinaweza kikamponya ni maji. Kujaribu kufikia maji. Imagine huyu ni mtoto wake. Huyu ni mtoto wake wa kujizalia. Lakini amini usiamini mtazamaji, Raghav aliamua kuua babake. Ah, makosa. Raghav aliamua kwamba tena kuja kuua babake. Ai, oi ai. Mzee, ile sumu ikaanza kusambaa sambaa kwa mwili wake. Sasa ni fasta fasta ajaribu kuweza na kufika pale kwa swimming pool. Heri aweze ni kukunywa maji machafu lakini aweze ni kupona. Ai, oi ai. Lakini Raghav ni mnyama. Alichukua ile sumu kisha akamwaga kwa maji. Kai kege yakwa. Oi. Karash. Muthe akagutha ndore. Muthe kwisha maneno.
Kisha akapigia polisi simu akawaelezea kitu fulani. Akapigia wana polisi simu akawaelezea kitu fulani ya zoezi. Kisha mle tayari master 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 ni kushabai. Woi. Oh yeyai. Na jamaa wetu hana habari.
चल।
Tunataka mtoto. Ti mtoto kama kaga. Mtoto mpeleke wapi?
हम क्या कर रहे हैं यहाँ?
Ai, si tunataka tuende na mtoto. Huyu mtoto ni sumbua sana. Wewe. Huyu mtoto niliambiwa na master niweze kumchunga. Kwa hivyo there is no way munaweza mkaenda na mtoto. Ah, sore sore sore. Kianuku akamwambia jamaa yetu Power na kisha akaamua kutamburuka. Kianuku shasha. Lakini sasa wakati na ambapo sasa wakawa wenzi wanatamburuka tamburuka, kwa heri kwa heri, lakini mtoto akachukuliwa. Ah, mtoto akachukuliwa, mtoto akachukuliwa shasha. Mwatwara mwanako, munapeleka mtoto wapi? Mnachukua mtoto mnampeleka wapi? Ai, jamaa yetu ni kufuata. Wako na madinga huku, jamaa yetu wako miguu star kama hiyo. Kupiga kona alipata amengujiwa mbaya mbovu. Cheki. Mtoto ndio huyo. Huko anacheza cheza na yeye. Mtoto anawaambia babara, wachaneni na mimi. Wachaneni na mimi. Jamaa yetu akawaambia wacheni jokes. Wacheni mchezo. Leteni mtoto. Woyo woyo woyo. Woyo woyo. Rrrr, mtoto akarushwa, akagongeshwa. Ai! Jamaa akaona hawa watu wako serious. Nilikuwa nafikiria ati kwamba nakati ni jokes mko nazo, lakini nimeona mko serious. Mtoto mtanipatia. Njoroge Ikuno. Shalala. Njoroge Ikuno. Haya, sio Njoroge Ikuno. Wengine wakamkamata, kisha wengine wakaamua kuhepa, lakini mtoto mtanipatia. Wasiga, mpende msipende. Ikawa sasa ni kitanzi. Ngai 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 ngai. Karaja dino, karaja dino. Gongeshwa stairi, kichwa. Washalala. Ni kubaya. Ni kubaya. Ni kubaya. Akakuja Ruzizi apate mtoto. Oh, yeyai. No! Tiger Shroff. Lakini kijana aliweza kuona hapa kuna bakuli. Rrrr, akaiangusha. Wakati alianguka jamaa wetu akaona, we, wachaneni na mtoto bana. Mtoto mnamuuliza nini? Mnauliza nini mtoto? Jamaa wetu alichukua mawe. Wacha kucheka. Unacheka kitu gani? Juu juu. Juu juu akaweza ni kuwekwa kando. Lakini punde si punde majangili wakakuingilia shasha. Majangili wanakuja. Ah, tupatie mtoto tuchinje. Tiniwape mtoto mchinje juu hii ni mbuzi. Eh? Mtoto ni mbuzi. Mwenye ataguza huyu mtoto ndiye atapenda shasha. Anaitwa Tiger Shroff na huyu ni wazimu. Rrrr, chukua. Asante. Eh? Unaitwa nani? Kianoku. Kianoku aligongeshwa kichwa, mwingine na chuma. Unaitwa nani? Karuruma. Karuruma. Oi, twara twara twara. Ngoja. Mtajua. Mlicheza na wrong number. Vunjwa mguu. Mpaka mtoto akaanza kustuka. Rrrr, dakika. Asante sana. Mwingine ndio huyu. Akaamua kuchukua mtoto. Akaamua kuchukua mtoto. Daniel Menyo, Daniel Menyo. Kwa kando. Aisha, Daniel Menyo. Nani aliwatuma? Kwa nini mnachukua mtoto? Kwa nini? Kwa nini mnakuja kuiza para pa basi bila shaka ni kuchukua mtoto? Aisha, hapa ni kubaya bana. Lakini wakati alichukua para pa basi hii bidhaa, mtoto akamwambia hapana, wachana na yeye. Oi. Si ati kwamba Mwanaketi anapenda sana vita. Si ati kwamba Mwanaketi anapenda sana vita. Lakini jamaa wetu hataki mtu namba anampemba upusi.
Kambia katoto usijali. Kambia mtoi, wewe usikuwe na wasiwasi. Oh yeah. Lakini wakati huo huo shasha, jamaa wetu akiwa pale kwa soko, Raghav kuingilia. Raghav shasha hajui anaulizwa nini. Bado hajui ni nini na ambacho hawa watu wanamuuliza. Chunga sana tena zaidi. Madondi Aisha maskini wa Mungu, aichunga na uchunge sana tena zaidi, manake Raghav ni mnyama. Itabidi uweze ni kujichunga sana tena zaidi, manake Raghav ni mnyama. Aisha maskini, ai, anatandikwa kama katoto kanasari. Jamaa wetu yuatandikwa kama katoto kanasari, maskini wekwa kando. Mgogo da mpaka nashindwa sasa, itakuwaje bana? Wa waleleyaye Aisha, jamaa wetu anatandikwa kutandikwa, maskini wa Mungu, maskini wa Mungu. Ai, woi, motioke mudaithie, anashindwa sasa, kwani hii ni mambo gani bana? Maskini wa Mungu. Oi. Hapa ndipo alicheki akaona hapana, hata na wewe manze umeoka. Mono mono, hata na wewe babarai umekuja mono mono. Watu kama vile Emmanuel Nywasi, Emmanuel Nywasi ndio hawa. Tangu Emmanuel Nywasi niye Emmanuel Nywasi ndio hawa sasa unakuja kukuja. Kisha ni jamaa yetu ameona hapa kuna petrol station. Kwa hivyo sasa akaamua nyinyi mnakuja kuleta ujinga eh. Alifungulia free. Kisha akakuja kuwamwagilia. Nakumbuka hii ni petroli. Wa! Kisha Raghav mwenyewe sasa ni wakati anakuingilia. Raghav akaambiwa rudi nyuma. Na jamaa ako na kiberiti. Jamaa akamuuliza, tunaulizana nini?
वो मैं है।
Ni nini na ambacho sasa tunaulizana?
सिया। हाँ, प्यार करता हूँ मैं उससे, पर वो मुझसे प्यार करती है। औरत सिर्फ
Ni nini na ambacho sasa tunaulizana?
तो खुद को नहीं बचा सकता, उसको क्या बचा।
Akamwambia kuna manzi na ambaye sasa pale umekuwa pale na hii na sitaki ukuwe na yeye. Jamaa akamwambia sasa tutige kwetu leo dhali. Kama ni kudedi, wacha basi na tuweze ni kudedi pamoja. Huku jamaa akamwambia mimi sijawahi kuwa na ugomvi na wewe. Mimi sijawahi kuwa na ubaya na wewe. Gadhi, sijui unaniuliza kitu gani? Sijui ni nini na ambacho unaniuliza. Mimi sijui.
अभी तो
Sijui ni nini na ambacho nataka kutoka kwangu. Sijui haswa ni nini na ambacho nataka. Wa, ni kubaya. Ati nini? Ni kubaya zaidi. Kumbuka hii yote alikuwa anakumbuka akiwa kwa ndege. Harejito kwa jina ukipenda Tiger Shroff. Haya yote alikuanga yuwakumbuka akiwa kwa ndege. Mambo bado. Ina maana mambo bado. Jamaa alikuwa anakumbuka haya yote para basi bila shaka akiwa kwa ndege. Ina maana jamaa haya yote alikuwanga anakumbuka akiwa ndani ya ndege. Why? Alright. Asante sana Maridadi. Punzi tena punzi kabisa. Mazi wetu kumbe hapa ndipo pahali ambapo sasa alikujanga kuweza ni kuletwa.
Okay okay.
Na anamchukia sana tena zaidi Raghav. Lakini Raghav alikuja akamwambia Babarai, nataka uamini huyo jamaa alishadidi.
मैं कोई
Mazi akamwambia hata kama jamaa alikufa, mimi sitaki kujua. Lenye liko ni kwamba naketi siwezi nikaolewa na mtu kama wewe. Wewe ni muuaji. Wewe ni mnyama. Na siwezi nikakubali kuolewa na mtu kama wewe. Ai, ukikinda gati amani. Mimi ni mwenye mali. Mimi niko na kila kitu. Akamwambia unajua nini? Lazima atakuja kuniokoa. Tiger Shroff hawezi akakubali niumie. Lazima atakuja kuniokoa. Ai, Ukiyageuka atia gũgũteithia we? Mtu ambaye amekufa anawezaje kukusaidia? Na hata kama hajakusaidia, hayani hajakufa, si alitoroka. Lakini naye jamaa yetu pale pa basi aliweza ni kukuingilia. Ameshachomoka moja kwa moja kutoka upande wa New Delhi na amekuingilia upande wa Bangkok, Thailand. Hebu tukuja kupata Jack Kadere, ndio huyo. Tukuja kupata Jack Kadere ambaye sasa para pa basi bila shaka anapenda dinga lake zaidi na ni kipofu. Sasa kumbe kuna kamazi fulani na ambako kako hapa. Gari yako wanyendete. Anapaguza mpaka mazi. Mwaha, gari yangu ninayopenda.
What are you doing?
Na hapa imekuwa soft sana. Ndio maana nakwambia gari nakupenda. We, mimi sio gari.
Hand brake नहीं लगाया था, गाड़ी भाग रही है।
Hapana, mimi gari yangu ni soft namna hiyo. Wewe ni nini? Sasa kijana wake yule Jack Kadere ndiye alikuja akamwambia manzi, hapana. Huyu jamani kipofu, utakokaje kipofu bana?
Are you blind? Oh, me give you a hug.
Oh, kumbe wewe na wewe urakihagiriera. Oh, ni miaka mingi sijaraliwa na manyonyo. Haya. Wewe na wewe utafute bibi. Huyo wako nimesikia nikashugwa. Kuja wewe ni adhire niki. Karibu mmoja aweze ni kuanguka. Lakini wakati huo huo sasa hapo pano Bangkok, Thailand. Manzi nakwambia kutanuka sasa. Maana ameweza ni kukuingilia sio mwingine bali ni kijana wetu Tiger Shroff. Tiger Shroff. Huyu ni wazimu sasa. Kama hujanifollow pale kwa Facebook, kama hujanifollow pale kwa TikTok ni @DJChrist. Ukiandika tu namna hiyo utaweza ni kulipata. Hakikisha umenifollow kwa social handles zote mpaka Instagram ili tuweze ni kugrow pamoja kwa kila platform. Jamaa yetu aliweza pale pa basi ni kuingia hizi na hana habari mwenye anakuja kumbeba ni kipofu.
से सीधा
Haya, uko left alafu maintain guy.
रहना
We. Yani nabeba na kipofu. Olala yai. Sasa Muthendi anajua kuendesha dinga na kijana ajui. So kijana ndiye macho na mzee sasa Jack Kadere.
जब
Yani Muthendi anaendesha dinga huko.
प्यार करता
Kijana sasa ni kama macho yake mzee.
जी जी क्यों करी
Alright.
अरे
Wanga anafanya kazi ya taxi. Asante sana.
तो
Maridadi. Ponzi kabisa. Walienda para pa basi huku wanakula story ya hizi ulalaiai washalala.
हो गया।
Asante tena Ponzi kabisa.
बाकी से हिंदी बोल रहा है।
इंडियन भाई कंप्लेन मत करियो, लाइसेंस इनके नाम है लेकिन इन्हें दिखाई नहीं देता। मुझे दिखाई देता है लेकिन मुझे चलानी नहीं आती। जीजा तुम भी तो कुछ बोलो।
Alright.
बोलूं भाई बड़ी मुश्किल
Enyewe sasa jamaa yetu naye sasa aliweza ni kuja kuweza ni kuzidi kutamburuka razo hizi. Ina maana sasa alikuja kuweza ni kuzidi kutamburuka huku akamwambia pahali ambapo sasa nafaa kuweza ni kupelekwa.
से भी
Unaona? Lakini mzee akamwambia pahali ambapo nasema ati niweze ni kukupeleka ni pahali ambapo ni very dangerous.
Hanuman
Zile basement numbers sasa unaulizia ni basement numbers sasa, huku kuna kuwa ni kubaya. Huko watu huanga hata wanakufa. Akaambia huko niko na pahali ambapo sasa nataka unipeleke. Anataka kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye basement zake nani? Anataka kuweza ni kupelekwa moja kwa moja hadi kwenye basement zake pale pa basi Ragova. Pale ambapo sasa huanga kuna kuja kuweza ni kuendeleza vita. Kuna club fulani na ambalo sasa alikuwa hizi. Raghav baada ya kuweza ni kuingia upande wa Bangkok, Thailand, alifunguaga club. Kwa lile club kuna kuanga pia pale pa basi na vita ambazo huanga zinaendelea. Jamaa wetu alikuingilia kufika hapa akaona anahitaji mashabiki. Kaona sasa, wacha nichukue mashabiki. Kumbuka yeye hajulikani yara hizi. Jack Kadere, ni kisi, ni customer mwenye tumekuwa na yeye. Kumbuka ni nyakati za usiku, kwa hivyo bado Jack Kadere anaogopa. Akaambiwa kwamba na keti sasa pahali ambapo tunafaa kwenda ni kule upande wa juu. Na huko huanga hakuendi hivi hivi. Akamwambia nataka tuende na nyinyi mkuwe sasa mashabiki wangu juu nataka kwenda kuanzisha vita rasmi. Sasa kina Gikunuri ndio hawa. Na kisha Rotikando. Wanakujanga kuweza ni kubeta.
Watu wengi zaidi wanakuja kuweza ni kubeti kwenye hizi pigano. Wow. Watu wengi wanakuja kubeti kwa zile pigano. Na unasikia kwamba naketi ni pigano na ambazo sasa zinakuwa ni didri. Sasa jamaa wetu anakuingilia pamoja na Jack Kadere na kijana wake Jack Kadere Shesha. Na kijana ambacho sasa nataka anamtafuta Raghav. Manake kumpata Raghav inamaanisha ameweza ni kumpata manzi wetu. Alright. Huyu alivunjwa mguu Rive. Unavunjwa mguu Rive Star kama kisha huyu alikuja kuvunjwa mpaka shingo. Ni vita na ambazo sasa hakuna refari. Ni vita na ambazo sasa manzi, ni vita na ambazo ni deadly zaidi. Washalala. Alright. Na hapa kuna CCTV. Huku sasa Raghav anajionea zile vita akiwa roti kando star kama hiyo. Why? Ni kubaya zaidi. Ina maana ni kubaya sana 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 tena zaidi. Na hata hivyo, ndugu brother, wapenzi watazamaji, jamaa wetu aliingia kura kwa uwanja agaka kuhurwo imwe gathire. Jamaa wetu aliingia kwa uwanja chok maneno ikunolidia huyu ke nini ngide moru nie wewe ndogo we, kwa nini umeingia kwa uwanja na unajua nimechoka? Unajua mimi ndiye kusema haya. Akaanza kumtukana jamaa yetu naye. Sasa watu wakabeti wengi zaidi, watu wakaweza ni kubeta watu wengi. Sasa vita ianze. Nga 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 nga, lakini one touch chini karash kwisha bei. Yani jamaa aligongwa one touch kumalizwa.
हमने तो लूट, हमने
Andu ngigwa makirite mundu ni shinda. Sasa alianza kuweza na kucheza cheza kama muziki star kama huyu Jack Kadere. Wewe Jack Kadere, wacha para pupasi upuzi. Sasa jamaa aliweza na kugonga yule jangili one touch. Hii ni kumake statement. Hii ni kumake statement. Kisha akaangalia pale kwa zile CCTV shasha. Sasa mpaka Raghav akashindwa, huyo kwani ni nani? Unaona? Raghav akaweza kushindwa, kwani huyu jamaa ni nani? Ikasemekana sasa huyu jamaa aweze pale pa basi picha yake iweze na kupigwa na kisha iweze sasa ni kusapraiwa magaidi pale mtaani shasha. Wow. Jamaa nakwambia sasa ameweza ni kuanzisha vita. Kijana wetu ameweza ni kuanzisha vita hizi. Na chenye ambacho anataka manzi. Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa anataka yeye anamtaka manzi wetu na hataki ujinga.
Please.
Alright. Washalala anazidi kuweza ni kukumbuka mambo yaliyoweza ni kutendeka. Anakumbuka hata wakati na ambapo master aliweza na kudidi, aliweza na kuhudhuria bare pa basi bila shaka ni mazishi yake master, huku Raghav alikwanga mtaa pamoja pale na magaidi wake Arazuizi. Hii yote jamaa wetu anakumbuka. Unaona? Na Raghav alifanya watu kuamini ati kwamba naketi jamaa wetu ndiye ambaye sasa alihusika na kifo chake master. Na unaona hata baada ya mazishi watu wengi zaidi waliweza ni kuondoka, ikabaki ni jamaa wetu aliweza na kubaki ardhini huku akihuzunika, huku anashindwa ni nani na ambaye akaweza kumwangamiza master.
मैंने
Kwa nini master akaweza na kudidi? Ako na maswali chungu mzima. Kijana wetu aliweza ni kubaki na maswali mengi zaidi. Oh yeyai washalala,
तो वादा है आपसे, आपने जो सिखाया
asante sana marari.
कभी कोई गलत कदम नहीं उठा।
Enyewe aliweza ni kubaki na maswali mengi kibisha, huku anashindwa itakuwaje master, kwa nini ukaweza na kudidi?
ये आपके नाम
Kwa nini ukaweza para pa basi kuniacha? Na mwenye namba sasa kama angamiza master, kwa nini hawezi ni kufanya kile kitendo? Oi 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 yai.
गुरु का कर्ज।
Ni jambo ambalo liliweza ni kumuumiza sana tena zaidi.
कोशिश करूंगा।
Ni jambo na ambalo sasa hakika liliweza ni kumuumiza sana sana Tena zaidi.
जो ना खुद सोता था।
Huko kama anakaa hapa kwa mwanakiti ataweza ni kuchunguza na ataweza ni kujua ni nani akaweza ni kumwangamiza Master. Juu kama kuna kifo ambacho kiliweza ni kumuuma sana tena zaidi ni kifo chake Master. Lakini wanapolisi wanakuingilia, wanapolisi waliweza ni kukuingilia. Kijana akamwambia ona hawa wanakuja. Okay, tumeweza ni kupata habari wewe ndiye sasa ukaweza ni kuua mtu. Na kwani watu ya siku hizi mko namna gani? Yaani unaua mtu kisha unaanza kuomboleza. Ai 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 ai, na kweli watu siku hizi wamekuwa na pretense, eh? Unaua mtu halafu unakuja unajifanya hapa ati unalialia. Jamaa akabebwa na wanapolisi na akaona Raghav akipigwa saruti star kama hiyo. Kisha upande wa Ravash akamwona babake, yani akaweza pale papa kucheki upande wa Ravash na akaona babake Manzi. Unaona babake Manzi akimwambia kwa heri, kwa heri. Hapo ndipo jamaa yetu aliweza ni kujua ya kwamba Mwanaketi aliweza ni kusalitiwa. Alijaribu kumwelezea Manzi ya kwamba Mwanaketi yeye hangeweza kuhusika na kifo chake pale Master. Akajaribu kuweza kumwelezea Manzi ya kwamba Mwanaketi babake anaweza ni kuhusika na lile jambo, lakini Manzi hakumsikiza.
था
Manzi aliamini kwamba Mwanaketi jamaa yeye ndiye ambaye sasa alikuwa na roho mbaya. Unaona? Alijaribu kumwelezea Manzi,
सोच सकता है।
lakini Manzi alimwambia Vavarai, nilidhani unanipenda, lakini sasa mapenzi gani haya?
क्या होती है?
और जब तक तुम समझोगी
Jamaa akamwambia, mimi chenye nakwambia ni ukweli wa maneno,
कर चुका।
na sijui kana kwamba unanielewa, lakini ukweli kana kwamba nakweti, mimi sikuhusika na kifo chake Master. Huo ndio ukweli. Ni kuwekelewa, niliweza ni kuwekelewa. Mimi sikuhusika na kifo chake Master, na singefurahia hata kidogo ati kuona Master anakuja kuweza na kudidi kifo cha ujinga stara kama hiyo.
जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स होंगी ना वो सब
Washalala. Enyewe Manzi alibaki para pa basi bila shaka star kama hiyo. Naye Mudhi akaweza ni kucheki na akaona Manzi bado anamwamini jamaa wetu. Kwa hivyo Mudhi alikuja akajigongesha star kama hiyo ili ajifanye ati ni jamaa wetu ameweza ni kumvamia, ili ajifanye ati ni kijana wetu ameweza ni kumvamia.
ना को जाना है।
Dad, ni nini na ambacho sasa kimefanyika?
हाय रब्बा,
Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa tu nakuja barobaro yangu, lakini huyo kijana hizo Shiro amekuja akaniambia hizo. Unaona, analia. Hii ndio unasikianga machozi ya mamba.
बेटा सिया की कसम तू
Unaona? Sasa Mudhe akamfanya sasa Manze kuamini ati sasa jamaa yetu ni mbaya kabisa. Na Mudhe akamwambia, siwezi nikataka kuona ukiolewa pale pa basi na mtu kama huyo. Na hii ndio ring amesema hata hakutaki. Oi. Manze aliweza ni kuletewa pale pa basi ile ring na akaamini ati kwamba na keti jamaa wetu sasa yeye ndiye mtu mbaya kabisa. Manze akashindwa. Si ni juzi tu tumeweza ni kubonga na jamaa na akaweza kuniambia venye ananipenda. Itakuwaje tena ati ananiacha? Itakuwaje ati tena nakuja kuweza kuniacha? Jamaa wetu naye sasa ndio huyo ameweza na kuturia arzuizi.
कौन आ गए? चूहे।
Washalala. Asante sana.
अरे भागो।
Jamaa kama naketi sasa aweze ni kuchomoka huko, ameweza ni kutumwa sasa magaidi wakuja kumvamia. Ameweza na kutumwa magaidi manze wakuja kuweza ni kumvamia. Jakadere naye ndio huyu. Oi, kura mtaani. We, wengine wafuate hao, wengine waweza ni kufuata pande hii. Sasa jamaa yetu ni kufuata mbio mbio kura mtaani. Kijana wetu Tiger Shroff. Mbio mbio chacha. Narwa narwa. Ayo, chukumanino. Jamaa anafuatwa kufuatwa. Ngai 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 ngai. Kimemia noe. Kimemia noe.
Mateke. Asanta. Kutuma ndio wametuma wasia, lakini mwenye aliweza ni kuwatuma angewaambia ni nani na ambaye sasa mnakuja kuweza ni kutuma. Kumbuka sasa hii ni baada ya kuweza ni kuja hapo pano Bangkok, Thailand, na sasa ameanza kuvamiwa Cheko Manila. Kijana wetu ni mbio mbio, narwa narwa, ai mateke, chukua asanta kwa soko sasa, walikuingilia mpaka kwa soko magaidi. Leo ni leo, mtajua para msema kesho ni muongo. Sasa leo hii maze mtakuja kuweza na kupenda. Fanya suma sota, fanya soma sota star kama hiyo, kisha dedededede jamaa bado nikutamburuka kumeria kumeria sasa, nyau nyau, mbio mbio, kisha frangi dhanda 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 kika asanta wa na bado magaidi ndio hawa. Joeli Mosoroli, Joeli Mosoroli, kisha wekwa kando stairi Santa Ponzi kibisha we hawa na wasasa. Kumbuka mzee haoni sasa, ni pale anaambiwa anaenda hapo. Ai ai, woi, kohia moko, kohia moko, goja ruka star kama hiyo. Kumbuka hapa ni kwa soko. Mzee sasa ni kuweza ni kumiria, lakini sasa haoni para ambapo sasa anaenda. Majangili ni wengi, majangili kibao tena. Na jamaa wetu kuru pana mwingine mazeni kukabiliana na majangili, magaidi ni kuwekwa kando na bado na kufahamisha sasa hizi manze kumeharibika sana, ni kubaya sana tena zaidi. Ai, majangili kuwekwa kando, lakini bado nakufahamisha wana magaidi ni wengi. Cheki, majangili ni wengi, majangili ni wengi kupita kiasi. Jamaa tukuru pano juu Tiger Shroff hakuwa anatarajia kwamba na kiti. Sasa vita zitakuja kuweza para basi kuwa ni star kama ishisha ruka sanda barabara jamaa, kisha mnakuja kufuata, mnafuata nani? Ala, kisha konywe hadi kuru upande wa chini wa ne sasa para madhani huyu nogo sasa mna shida hapa mkinikimbiza mtoto wangu, kwani hawa watu ni akina nani? Mimi nimechoka. Kwani mtoto wangu ulianza kupata ka kitabu? Acha nikuambie, hawa watu mimi naweza nikatandika wao sana. Nimeakilia huo, nimeakilia huo. No. Ai, mtoto wangu kwani ulianza kunitandika lini? Chukua ingine. Kajua huyu sio mtoto wangu. Ngugwe. Kamweka kofi. Kisha katamruka. Wa, salala. Walala yaye. Ni kubaya. Ina maana ni kunuma. Naye Tiger Shroff chukua mateke. Unagonga ukiwa peke yako mnaanguka kumtua kama jesi 10. Kisha jamaa akavuka upande mwingine. Akaona hapa kuna stima. Nyinyi mtajua mjui. Tokete. Muge thieko. Aya korutwo malaria. Ngoja. Wanatolewa malaria star kama hiyo. Wa, ni kubaya. Ni kunoma zaidi. Washalala. Lakini sasa kijana aliweza na kufungwa mdomo. Nakumbuka sasa yeye ndiye macho ya babake. Oi. Mzee akakuja kuweza ni kukamatwa.
Where is Indian fighter?
I'm right here.
Mzee aliweza ni kukamatwa star kama hiyo. Washalala. Upande mwingine napo kijana wetu Tiger Shroff alikuja kahando na bunduki. Unahanda nani na bunduki? Oh? Unahanda nani na bunduki? Washalala. Unaitwa nani? Habo boy. The Habo boy. Oh, tumetumwa na mdozi tukuchukue. Sisi hatuna ubaya. Hapo boy aliona venye sasa bunduki imechukuliwa. Kisha wako wa kando ala. Kuja kuleta unaletea nani ujinga? Kisha sasa hapa basi akaweza ni kukuingilia. Alikuja kumpata para basi jamaa fulani kwa jina kipenda Ndozaka. Kaweza kumfahamisha Paparai. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Usiweze para basi.
Siya.
Ni kumfanyia chochote para basi demu yangu. Please. Uko namuuliza, nataka kujua ako wapi Raghav.
Nataka kujua pale ambapo manzi ameweza ni kuwekwa, na pia bado nataka kuweza ni kujua Raghav uko wapi. Akamwambia tafadhali nakuomba. Ndaguthaitha ndagũtanukĩra nguo, please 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 please.
Building के
Tafadhali. Lakini jamaa aliwezanga pale pa basi ni kumpiga risasi.
और लेके जाना।
Kisha jamaa yetu sasa akaweza ni kuelezwa pale ambapo sasa anaweza kakuja kuweza ni kumpata yule Raghav sasa. Akaweza na kufahamishwa kwamba na Raghav huanga sasa ako kwenye the sixth floor.
Fighters
Kule kwa sixth floor ni pale ambapo sasa vita huanga inapikiwa, na kisha bado ukipanda mpaka ninth floor huko sasa ndiko pale ambapo sasa utapata masto na kadhalika.
इंसान पहुंचने से पहले
Ni pale ambapo sasa huyu Raghav na kikosi chake huanga wanakuja kuiza pale pa basi ni kuishi.
Top floor.
Na kisha 10th floor hapa ndipo pale ambapo sasa utakuja kupata manzi wetu. Ina maana kule upande wa 10th floor huko ndiko pale ambapo sasa manzi wetu ameweza na kufungiwa, na hapo ndipo pale ambapo jamaa wetu anaweza kumpata Raghav. Sasa manzi ndio huyo ameweza na kuchoka, Maria kachoka, uloloyai. Sasa Kaidi alikuja kamuguza, anaona imbombo yako, lakini manzi hamtaki. Hakuna kitu mbaya mtazamaji kama kupenda mtu ambaye hakupendi. Ni kweli, mimi nishawahi penda mtu ambaye hanipendi. Mtu ambaye hakupendi hata unini umupatie heaven and earth bado atakuchukia. Dogo! Nani amekwambia unipatie zawadi? Sasa manzi wetu alivalishwa mkufu, lakini sasa ikawa sasa ni kitanzi. Jangili akakuja kujikalia kando. Rrrr, kuja hapa. Wachana na mimi. Manzi alikuwa amefunzwa para sparring na kijana wetu. Manzi alikuwa amefunzwa technique za kujitetea. Kwa hivyo alianza kuona wale magaidi kando. Wewe, kisha chupa ya kichwa nogo. Rrrr, chukua santa barabara. Manzi ambaye ana machizo. Kisha manzi akagongwa kichwa. Ah. Kai, my dear. Yaani unagonga timu yangu. Huh? Kisha simu ikaweza ni kuitana star kama hiyo. Simu upande mwingine ni wakati na ambapo sasa inakuja kuweza ni kuitana. Na unaona manzi ameweza ni kugongwa. Chukua simu.
Hello,
Nataka uweze kumuuliza pahali na ambapo alipo, juu hapo ndipo pahali ambapo nataka kuelekea.
मैं आता हूँ, अभी आता हूँ।
Ah, mimi nikachanja, uko wapi?
वो राघव सिया को लेके hospital.
Ako kwa ile building. Raghav ako kwa ile building. Tafadhali usiwe bibi yangu. Please. Ndagũthaitha ndagũtanukĩra nguo. Please, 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 tafadhali. Tafadhali nakuomba. Usiwe bibi yangu, lakini maskini jamaa kapiga risasi. Jamaa alipiga risasi star kama hiyo. Kisha sasa akaambia Jack Dere, leo hii sitaki mkuje kuweza kunifuata. Nataka muweze nikukaa hizo. Sasa wakakaa kwa parking na kisha wakambeba brother yake pale basi, moja kati ya wale magaidi akawekwa kwa buti sasa. Kisha jamaa wetu sasa amekuingilia pale hospitalini, manake sasa manzi wetu kumbuka, baada ya kugongwa aliweza ni kuletwa hapa hospitalini sasa. Walala yaye. Asante sana. Alifuata daktari kupita hapo, daktari ameshagonio na kisha jamaa wetu akakuwa daktari mara hiyo hiyo, ndio huyo ashakuwa daktari. Asante sana. Yuataka manzi wetu na hataki upuzi. Rrrr, fasta fasta kwa lift. Jamaa wetu amemkujia sasa manzi wetu Sandran Kapula. Sranda Kapul ndiye namba sasa anamtaka. Kisha sasa huyu naye anapigiwa simu. Anapigiwa simu na Razmizi. Kisha jamaa wetu akaweza ni kukuvalia para pa basi a mask star kama hiyo.
क्या? What the hell are you doing?
Asante sana.
Actually उसका भाई फोन नहीं उठा रहा है सर, इसके लिए परेशान है।
और बीजू कहाँ है?
सर वो आ रहा है sir.
Kisha sasa para kama kuna mtu ambaye sasa kuna stress ni huyu gadi. Naye jamaa wetu fasta fasta rrrr, akapata para pa basi ardhi hizi. Watu wanakuja kuiza ni kubonga bonga ardhi hizi. Kisha kajifanya sasa ni wakati anataka akunywe tu maji. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Kisha akaamua kumfuata Nasa. Akakuja kuweza na kumfuata Nasa star kama hiyo. Kumbuka sasa hawezi akaulizwa, Magaidi wako ardhi hizi. Majangili wako ardhi hizi. Manzi akaingia. Yaani jamaa yetu akaweza ni kuingia na kisha jamaa yetu ndiye huyu. Manzi kucheki. Shida huyu mtu niliwahi ona hii mtu wapi? Hai. Anaangalia hii macho anaona hakika haya macho yanaka exactly kama ya DJ Christ. Kucheki akaona yenyewe sasa ni kijana wetu shusha. Kai, my dear, my diocese of Molesiostes of Kaliane Duarte. Oh, my lollipop. Oh, yeyai. Huku sasa huna anaendelea kupigiwa simu. Sasa aliweza ni kung'ang'ana mpaka kaipata. Guy, why? Mnasema namna gani na nimefungiwa kwa buti ya gari? Mimi hata sijui tuko wapi lakini niko pahali kwa buti ya gari. Woye yai.
Okay, don't move. Don't cut the phone. I'm coming.
Ikasemekana kwamba naketi sasa ile simu iweze ni kuturakiwa ijulikana pale na ambapo sasa jamaa alipo. Na hapa hapo ndipo Raghav aliweza ni kujua already sasa huenda manzi amekuja kuokolewa. Wewe ni nani? Tafadhali, tafadhali, tafadhali toka wewe. Manzi akamgonga. Daktari saa ngapi? Kamgonga star kama kisha wakakuja kuweza ni kuchomoka. Manzi wetu pamoja sasa na kijana wetu Tiger Shroff. Mission calculated move kuweza kumchomoa manzi ardhi hizi. Ni kuchomoka sasa. Ni kuchomoka. Huyu naye sasa ni mbio mbio. Akuje sasa kwa parking, atafute sasa brother yake. Unaona? Aweza ni kumtafuta brother yake. Huku naye sasa Raghav alikuja, ai tambotie. Totura tuko hui. Wewe sio manze, wewe, hebu simameni hapo. Wewe, usijaribu kupita hapo. Nataka mugeuke na mtoe mask. Jamaa yetu akamwambia wako garuka tu. Hiyo tu ndio namba sasa unaona kama ni kazi ngumu. Jamaa akapinduka. Toa mask usiogope. No kumeruta tu. Kwani kutoa mask ni kitu gani? Kwani kutoa mask shingapi? Jamaa akatoa. Kisha akamwambia sasa, kumbuka anajua Gaida anampenda Manzi. Lakini Manzi hampendi. Na yeye jamaa yetu anampenda Manzi na Manzi anampenda.
यहाँ तक।
Sasa akamwambia, sasa unafikiria utaweza kuiba bibi yangu? Oh. Sasa ni hivi ukubali tuende ama Manzi akufe. Maodo ni meli. Shoot. Kabla sijakufa nitamkata ko. Atakufa. Kwa hivyo tutakufa wote. Kwa hivyo waambia hawa watu wako wawache ujinga. Kai. Wewe na unanicheka kwani ni chaki kweli? Mpaka Manzi anashtuka. Manzi anaona vile jamaa ameweza ni kumkamata. Manzi anashtuka. Mabunduki zikawekwa kando. Kisha jamaa akamwambia wewe ni fara sana. Na kisha wakaepa. Jamaa akakuja akaingia kwa lift na kisha wakatamburuka. Why? Sasa gaidi ni fast fast. Aweze sasa ni kupasua kioo. Akateremka stara kama hiyo. Raghav akateremka stara kama hiyo. Manake hataki kuamini ati jamaa yetu anaweza kuja kuweza na kutamburuka sasa. Kama kuna kitu na jambo na bara sasa Raghav hawezi kataka ni kusikia ati Manzi ametoroka. Kucheki mavazi ziko hapa lakini hakuna watu. Jamaa yetu Tiger Shroff na hii Aisha. Kisha sasa picha naye karod kwake huyu jangili. Yaya ndio huyu jamaa alionekana. Ai, ni fasta fasta sasa. Kuingia sasa kwa Jakadere na kisha sasa waweza ni kutamburuka. Na godhiero magaidi wakaanza kushuta. Magaidi wakaanza kupiga marisasi. Cheko maneno. Dinga lianza kuvamiwa. Dinga lianza kuvamiwa. Lakini wanavamia nani? Jakadere naye akaamua, wacha tufungue hiyo boot. Wacheni ujinga. Mlango ikang'olewa stare. Ndio na nimoko mturaia na mtumia. Wacheni kupiga marisasi, huyu naye akafungua. Kaka brother. Aya. Huyu ni brother yangu unaua. Unaua brother yangu nogo. Unaua brother yangu. Huyu akamalizwa. Wa! Ni kubaya. Ni kunoma bana. Kisha pita na gate star kama hiyo. Kumbuka sasa hapa ni kuhepa. Ni kuweza kutamburuka, kuweza kumelia. Wa! Ashalala. Ni kubaya zaidi. Kisha manza akamcheka akamwambia, wewe ng'ombe we. Wewe ni ng'ombe. Ala. Alright. Asante sana. Sasa Jakadere wacha kuja kuangalia gari yake, anaona ngai.
Hadi hii ni gari yangu inakaa namna hii. Hema.
भी तुम्हें वही
Sasa hii ni mambo gani? Ni hasara. Jakadere. Lakini sasa aliambiwa usijali, dinga nitaweza nikukulipa. Kisha kawa hundi namba sasa tumekuokoa. Enyewe Jakadere aliona hata kama dinga lake limeharibika, angalau wameweza ni kuokoa mtu. Unaona? Hata kama dinga lake Jakadere limeharibika, wameweza ni kuokoa mtu. Kwa kawaambia muthie mwendane ndamũrathima, lakini gari yangu oi. Akaambiwa sasa wewe usikuwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa kiko chonjo. Alright. Jamaa wetu aliweza na kumwahidi Jakadere ya kwamba na kitu hakika lazima atakuja sasa kuweza na kuhakikisha mambo yao yanakuwa yako fiti zaidi. Alright. Asante sana.
से बात कर रहा।
Maridadi. Enyewe aliweza na kufahamisha huu mkufu najua unagharimu pesa mingi zaidi. Huu mkufu Raghav ndiye ameununua, lakini mimi sitaki vitu zake. Chukua para pa basi mkufu, nenda uweze ni kuuza, na huo mkufu unaweza hata ukakununulia gari lingine na ukutengenezee hii ukuwe na gari mbili. Sawa? Kai. Asante. Asante sana.
तो
Sasa baada ya hapo jamaa wetu alikuja kumwelezea Manzi. Na akamwambia Manzi, enyewe ningetaka uweze na kujua kwamba na eti mimi hakuna para ambapo sasa niliweza na kuhusika na jambo lolote lile mbaya. Babako waliweza na kuhusiana pale pa basi na Raghav ili sasa kunifanya mimi nionekane mbaya, lakini kwa na hakika ni kwamba na kweti mimi hata sijawahi mgonga babako. Hicho ni kitu hata siwezi hata nikathubutu. Hicho ni kitu ni jambo na ambalo hata siwezi nikathubutu, lakini nataka uweze nikujua ya kwamba na kiti mimi nakupenda, na sasa tujiunisha kuokoa. Sasa the next mission nataka kujua ni nani aliweza ni kumwangamiza Master. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa nataka niweze nikujua ni nani na ambaye sasa aliweza ni kumwangamiza Master.
एक बात
Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa hakika lazima niweze ni kuchunguza, lazima niweze ni kujua, manake mtu sio siafu, mtu sio kuku, lazima nijue nani na ambaye sasa alifanya kile kitendo. Alright. Hata Manzi aliweza na kumfahamisha jamaa wetu kwamba na kweti sasa hata na yeye ameweza para basi bila shaka ni kumsamehea. Asante sana maridadi Ponzi kabisa. Ala, na yenyewe wanapendana. Kumbuka hakuna kitu kizuri hapa duniani kama mapenzi. Kulianza kunyesha, jamaa wetu akatoa para pa basi jacket ya kwake star kama hiyo aweze kumfunikia Manzi. Oyeyai, Manzi awache kuhisi baridi. Unaona, Manzi awache kuhisi baridi ya razmizi. Asante sana maridadi. Ikawa sasa para pa basi bila shaka ndivyo hivyo enyewe. Hata Manzi aliweza na kumuuliza pete ilitoka wapi? Juu babangu aliweza nikuletea pete, hiyo pete ilitoka wapi? Jamaa akamwambia it's a wrong story, ni story mrefu. Jamaa akamwambia mimi siwezi nikakuacha. Singefanya hivyo hata kidogo. Lakini akamwambia babangu aliniletea pale pete na akasema kwamba na kitu ulisema ati unitaki, hiyo nayo je itakuwaje? Lakini hata hivyo, kumbe magaidi waliweza ni kutumwa. Wakati jamaa wanazidi kuweza ni kujaribu kuweza ni kuepa, walikuja kuweza ni kuvamiwa cheki. Walala yaje. Na hapa ndipo pale ambapo sasa hapa basi mambo mengi yaliweza ni kuja kufanyika. Raghav akaweza ni kuingilia huku jamaa wetu akiweza ni kuendelea kuonwa wao, huku Raghav alikuingilia Vavarai. Huh? Yaani unakuja unachukua bobo yangu wewe. Unawezaje kuja kuchukua demu yangu? Unajua vijana sasa napenda huyu manzi.
मैं रावण नहीं था।
Huh? Wakati uliamua kwamba na kitu utamchukua huyu manzi, Hapo ndipo pale ambapo sasa ulitamani kifo. Hapo ndipo pale ambapo sasa ulitamani kifo. Kisha manze akaambiwa huyu ndiye namba sasa unasema unapenda. Sasa nataka utazame akikufa. We ndugu, Chukua madondi. Jamaa maskini wa Mungu alikuja kuanza kuvamiwa. Na kwanza kumbuka hapa kuna jamaa fulani ambaye sasa ako na hasira juu bibi alipigwa risasi. Mwingine ako na hasira kwa sababu brother yake alikufa juu yake jamaa wetu madondi. Kisha rai wawe. Wewe hauna uchungu kama mimi. Venye ulipiga bibi yangu marisasi, hivyo ndivyo ambavyo sasa nataka nikupige ukufe. Venye tu uliweza ngani kupiga bibi yangu marisasi, vivyo hivyo ndivyo na ambavyo hata na mimi nataka nikupiga risasi na uweze nikudidi. Sasa jamaa wetu akauawa star kama hiyo. Unaona? Jamaa aliweza ni kuuawa star kama hiyo. Kisha Raghav akakuja akamwambia, sasa mwenye alikuwa anafanya ati unanikatasi amekufa. Huh? Last time hatukuwa sure kama amekufa. Sasa sasa amekufa. Amekufa kukufa ile ya kabisa. Hauna otherwise. Sasa lazima ukue baba yangu. No? Wacha ati mambo ati unakuja ati unaharibu. Kuwa baba yangu. Na ukikuwa baba ya mi, kila kitu kitakuwa kiko chonjo. Uko namwambia manzi, nataka ujue kwamba naketi nakupenda. Kisha kamleta para pa basi kwa building star kama hiyo. Lakini manzi wakati alicheki akaona hakika kumeanza kunyesha. Alimwambia Raghav, hauna kismat. Jumazi anajuanga kukinyesha lazima jamaa wetu akaruti za karibu karibu. Manzi anajuanga vizuri zaidi. Anytime anakaribiana na jamaa wetu lazima jamaa ako area. Kwa hivyo Manzi alimwambia Raghav, wewe unafikiria ati jamaa alikufa? Ucio witagwo mwĩro wa ngoro. Manake kuru upande wa inji jamaa wetu sasa ameshaweza ni kuanza. Maze mtanipatia wasia, mpende msipende. Nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama hujakapoa manze kafiti manake sasa Tiger Shroff alikuingilia sasa na mtaka manzi, amekuingilia this time round na iwa mtaka manzi na hataki upuzi. Chukua mateke, wekwa kando nakuja kulitia nani? Why Tiger Shroff shisha, why alikuangalia shisha, iwa mtaka manzi na hacheki na mtu, anamtaka manzi wetu na hacheki na mtu shisha. Manzi mtanipatie wasia, mpende msipende. Manzi mtanipatie wasia, mpende msipende, mpende msipende. Walele yaye wekwa kando, wekwa kwa fridge. Ai, rĩu ndikũigua wega, ndio huu gĩikia gĩikia. Ai, ngũtumie mwangi ũtegiria karash gĩikia. Ai, waona John no mguu ilishavunjwa. Ai, karuruma oi, kagifagi oi, tukute huyu mtu sasa. Jamaa hakuna hasira, hakuna kuongea, hakuna kubonga. Kama jeshi ya kamai, kama jeshi ya kamai, ndio hii kama jeshi ya kamai. Wekwa kando, Mwagika harati, mwagika harati, wekwa kando. Kamasi ya siafu, kamasi ya siafu, kamasi ya siafu, wekwa kando. Ngai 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 ngai, ndio huyu machozi ya konokono. Bado jamaa yetu nikupanda kuru upande wa juu shisha. Wewe na wewe enda kwenye unaenda. Huyu anakuja na ujinga. Unateremshwa. Bado ni kitanzi. Ai! Hapa ni kunoma bana. Jamaa wetu amekujia manzi na hataki ujinga. Kijana wetu Tiger Shroff ndo abiolie bibi. Oi! Mnatengeneza madawa za kulevya. Hizo bado ndizo zinawamaliza. Wacha ujinga. Kai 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 kai. Cheka maneno. Manzi kumeharibika bana. Hapa ni kunoma bana. Mwanafunzi wa DJ Crush ameshafika. Ndiye huyu. Wekwa kando. Magaidi. Oi. Mbeta wa matuko. Mbeta wa matuko. We matuko na wewe Mkamba mgani umeshawahi sikia anaitwa Mutuku? Goja. Vita bata. Nimetembita, wacha ujinga, nani amekuuliza kwenye umetoka? Kwa kando. Kisha madondi kavu kavu. Wewe na unaitwa nani? Ai, wacha niongee. Unaongea saa ngapi? Hicho ni kichwa. Wa kumalizwa. Manze na kufahamisha hapa kumeharibika zaidi. Ina maana ya razuizi manze kumeharibika. Mimi nimetoka kule Migoli. Mimi nimetoka Migoli na mimi ni mtu mbaya sana. Ai, huyu aliona hapana, weka pakumelia akakuja kisha akafinya alama. Akafinya alama. Sasa ni wakati gaidi anajua ni kubaya, ni kubaya. Huyu alimalizwa. We, huyu mtu ako wewe namna gani? Nimekujia demu yangu. Mazi alibambika. We, huyu mtu ako hai namna gani? Si ulimpiga risasi? Jamaa akamwambia, oh, mimi singemuua kwa sababu hakuuanga bibi yangu. There is no way ningemuua. Kumbe jamaa wetu hakuuanga bibi yake huyu gadhi. Kwa hivyo alimwaganga marisasi yote akaweka fake. Ah, ndũgĩkue basi. Kai, oi oi oi, na nĩguo tũrutĩte wĩra ndogo. Jamaa alimalizwa. Jamaa alimalizwa. Kisha ikasemekana sasa jamaa wetu auawe. Jamaa mwizi ni kuuawa sasa. Ah. Ikasemekana kijana wetu aweze sasa ni kumalizwa, aweze ni kuuawa, kufe kuu, yani aweze ni kutambarizwa kabisa. Wow.
We have
Kumeharibika.
Whoever kills
Huku jamaa wetu aliweza ni kufahamishwa hii. Nidona dogo dogo ungekuwa na yenya. Wacha tuone kama utafika pale na ambapo nilipo, kama uko uhai.
Let's have some fun.
Huko akaambiwa let's have some fun, yani wacha tuweze sasa ni kujibamba sasa. Si umekuja eh? Wacha tuweze ni kujibamba. Huku nami nakufahamisha ndugu brother, mpenzi mtazamaji, picha letu ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Basha, kumeharibika, kumeharibika, ni kubaya, ni kudhauku. Goja ai, magaidi wanakuja mpaka na mauswadi, lakini wapi, unagongwa kichwa, unapasua ukuta, wala yaji cheko manino. Huku Raghav bado anacheki, anaona jamaa wetu vinyana sasa anazidi kuweza ni kujongera jongera kuingia kuru upande wa dhaina dhaina shasha. Wa ni kubaya, ina maana ni kudhauku, ni kubaya zaidi. Kumbuka nikakufahamisha hapa kwenye DJ Christ Movies channel, movies tunazipata on Tuesday na on Friday ama Saturday. Kwa hivyo Tuesday ni lazima, lakini Friday na Saturday, any of the days unaweza pata hizi filamu. Alright. Mwaka wa 2026 unaisha. Ni kubaya, ndiye huyu Ng'ang'aduma. Mimi mwanamke hivi mwananusa, mimi mwananusa hali hatari. Mimi mwananusa hali hatari. Ambiri chwandi, ambiri chwandi makata. Chunga sana tena zaidi. Aya. Mimi nanusa moto. Mimi nanusa moto, mimi nasikia harufu ya moto ni kama hapa kuna moto. Mimi nakaa hivi, naona hakika hapa kunaweza kuwa na moto. Yawa. Chunga sana tena zaidi kijana wetu. Ng'ang'aduma ako arzo mwizi. Rai akaangusha Ng'ang'aduma. Mimi nisema hapa iko moto. Yawa. Abiri chwani matika hinya. Ng'ang'aduma na kama jeshi yake. Chunga sana tena zaidi. Ai, Ng'ang'aduma na kama jeshi yake ndio hii. Chunga sana tena zaidi. Kisha kwa kando. Asante. Barabara. Mimi nilikuwa nimesema unanusa moto na hakika hii moto iko hapa. Eti kama mimi unanusa samaki, mimi nimeweza kunusa moto na moto iko hapa. Moto iko hapa, mimi nataka makate hii. Mimi kianza makate makagari, maweze kupikia kapusi. Makipikia makagari yangu kapusi, mimi nasikia mzuri.
Mimi nimekuja na machete. Nimekuja na swali kwa sababu mimi nataka makate makali. Makate makali ya nani? Ni kunoma. Mtu kutoka Waingo. Ngoja. Hapa ni kubaya. Mimi si nataka mkate makali, mkate makali mpikie kapusi. Mkipikia kapusi, umesikia mzuri. Unaona hata mameleta hiyo kwa kichinjio. Mameleta hiyo kwa kichinjio. Mimi mameleta hiyo kwa kichinjio. Mameleta hiyo kwa kichinjio. Chungi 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 kisha ngangaduma. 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 Mimi nimeweza kuona giza. Si ndio maana unaitwa Ng'ang'aduma. Kwani unafikiria unaitwa Ng'ang'aduma kwa nini? Mimi unafanya mimi naona giza. Ai ai hawa. Ai majeshi ya mbinguni makamate mimi. Ai hawa. So ni Ng'ang'aduma waku ũguo mani. Ng'ang'aduma Karash. Wow. We mondo thiĩ ũgakue. Enda ukakufe mbele yangu. Na bado jamaa anakuingilia. Kisha mwanzo wetu naye sasa ameshajua jamaa wetu amekuingilia, kwa hivyo sasa ameanza ni kujisaidia arzuishi. Manzi alipatana na kamjeshi ya hapa pahali kunajulikana kama vile Thidegwa. Kamjeshi ya Thidegwa. Manake gaidi amekasirika, amesema sasa hata manzi auawe. Jangili amekasirika, amesema hata manzi aweze ni kumalizwa. Lakini sasa manzi alikuwa ameshafunzwa defense, kwa hivyo sasa pia manzi abana machizo. Chukua asanta barabara panzi kabisa. Ala, bibi ya Sonko ni Sonko, naye bibi ya Kemoda ni Kemoda, abana chiza. Wow. Jamaa wetu kufika Ruizi alipata amegujiwa mbaya mbovu, kisho wake kukulata, kisho wake shasha. Na uchunge, na uchunge bana kijana wetu. Aya wewe, aya woi, maskini chini. He. Na mudhuriwe moru. Jangili akasema basi sasa huyu ndiye atamalizia huyu jamaa, lakini jamaa wetu
Killed my brother.
wewe, unajua mimi kwanza ulifanya brother yangu akakufa. Mimi nakasirika sana, sasa nataka nikumalizie. Chukua. Lakini sasa jamaa wetu alicheka kaona hata na wewe kunitandika umenitandika, lakini nyambe ndirekereria hanini, kisha kwenda kumalizia. Jamaa wetu akakasirika kuota. Sasa si ati amekasirika bado, alikasirika kuota. Akakumbuka tekniki zote ambazo aliweza ni kufunzwa, kisha kumaliziwa. Maskini wa Mungu gaidi, chunga. Ay, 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 wawai. Watu wawili kumbuka ni wadedri, watu wawili kumbuka ni wadedri, lakini kijana wetu amekasirika kuota chacha. Jangili amekasirika yake yote, lakini bado jamaa wetu hajakasirika. Ai, na nĩrathiĩ ũguo kana kwa kũgũtha, ti ndĩrathiĩ ũguo kana kaka kũgũtha, hiyo ni mguu ilivunjwa. Live and cash, cash, cash. Kisha vunjwa mkono, kisha oi malala guy Niki, mbona unapiga nduru? Kwa nini unapiga nduru? Si utulie nikupange. Wa! Kisha vunjwa mgongo, kisha kuvunjwa sasa akili. Wekwa kando. Unawake ũguo no ũkĩre mũnene. Kisha wakakuja kupatana na kijana wetu. Kai my dear. Mother Diocese of Mauritius of Kiliani Duati. Wa, ni kubaya, ni kubaya. Ni kunoma zaidi manzi.
ये जिंदा बाहर जाएगा।
Jamani mwambia manzi, nataka kujua. Kukujia ndio nimekukujia my dear, lakini kuna maswali na ambayo bado sijapata majibu. Waliamua sasa ni kuchomoka. Akakuja kampata jangili, ndiyo huyo.
4 महीने
Ah, umejaribu. Si ati nimejaribu?
बरसों लगते हैं।
Umejaribu sana. Akamwambia Vavarai, mimi sikuanga na ubaya na wewe. Unaambia nani? Ondunya mutumia we nawe wajali. Ngoja, aya. Huyo ni manzi.
Hey, toke hetia mono. Ai, huyo ni manzi unaweka star kama hiyo. Hata wewe sasa umekuja muno muno. Lakini sasa jamaa itabidi uweze ni kujichunga. Manake huu ni Raghav sasa. Na pia wewe Raghav uweze ni kujichunga. Manake huyu ni Tiger Shroff na huyu ni wazimu sasa. Bash. Nami nakufahamisha naro picha letu sasa. Ikiwa hapa beshi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Basha cheko maneno. Wewe unagonga mazi unamweka star kama hiyo. Lakini sasa itabidi pia jamaa yetu uweze ni kujichunga. Maanake huyu pia ni wazimu bana. Na bado jamaa yetu amechoka, maanake amekuwa akipigana. Jamaa yetu amechoka, maanake amekuwa akipigana, wekwa kando. Lakini gaidi alifanyanga blanda kumwambia namna gani? Sikiza,
champion सिया को मार दिया।
unajifanya champion. Hata master alijifanyanga champion namna hiyo babangu, nikamuua. Ate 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 ate, yani ukaua babangu mimi? Ukaua babangu. Sasa hapa ndipo jamaa yetu aliweza ni kujua kwamba na kweti master chenye kiliwezanga ni kumwangamiza ni huyu jangiri. Yani unaua master na kisha unakuja kuniambia ati ulimuua. Hey. Hata na wewe. You made one very big mistake. Heri hungeniambia. That's the death wish. Heri haungeniambia tiko manake ati wewe ndiye ulimuua master. Manake hata sikuwa najua. Now you made a death wish. Nitakuwa tu kama venye niliua master.
मैं पैरों पे खड़ा हूं।
Nitakuwa tu
इतनी जल्दी
na hakuna kitu kitafanyika. Kune korota. Hiyo ni kuota. Manake kumbe master kabla hajaweza ni kuiaga dunia, aliwezaga ni kumfunza jamaa yetu the secret technique. Mpaka jamaa akaona kama anaona babake. The secret technique yenye yeye hakuwahi funzwa ndiyo hiyo shasha. You made one very big mistake. Jangiri patwa take. Aya, hauna kugwira we. Tikugwira ke logo ngang. Hakuna tina kugwira. You made one very big mistake. Master kwa ameniambia nisiwaitumie hii technique, lakini kama wewe ndio uliweza kumwangamiza master, hii technique ndio ninakumaliza nayo. For the respect of my master, Amerika ni babako, lakini sasa you made one very big mistake. Vunjwa shingo, vunjwa bavu, kareke, vunjwa akili, vunjwa kila pahali, vunja vunjwa, malizwa, kisha kafinisha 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 kafinisha, kisha kafinisha, kumalizwa kumalizwa, vunjwa spinal cord bana, alivunjwa vunjwa kila mahali, kisha kuharibiwa akili, vunjwa akili. Ema, hata kama ni wewe unaweza baki. Ala, sura hii, kama huja subscribe unaweza ukakosa movie kama hizi. Ingia pale kwa DJ Christ Movies na usubscribe. Hata hivyo, jamaa wetu akawa sasa ameshaweza na kufanya revenge, huku jamaa wetu akiwa ameshaweza na kufanya revenge ya kifo chake master, na akiwa ameweza na kumwokoa manzi. Hapa bishi nami nikicheki naona picha letu sasa likawa ni mwisho mwisho, huku jamaa akaweza na kurudi pale kwa tempo, na akarudi pamoja na bobo yake, yani manze wake, na akaamua kuendeleza ile tempo yake master, huku akibaki kupendana na jamaa yetu akibaki na ile tempo, na gaidi akiwa tayari na kuisha maneno stara kama hiyo. Nami nikicheki naona picha letu Mwisho mwisho. Komishina wako Mansarekta the Opera Ranking DJ Ranking Christ aka Kemuan Kiwajir nani wacha nisiseme, aliweza ni kutengeneza hata para pa basi bila shaka ni mchongo wake para pa basi ni Buddha Star kama hiyo. Ina maana aliweza ni kutengeneza mchongo wake para pa basi bila shaka ni Buddha Star kama hiyo, na akaweza ni kuhakikisha mambo yote itakuja para pa basi kuwa yako shwari. Yani akaweza ni kuhakikisha kwamba na kuiti mambo yote yatakuja para pa basi kuwa na yako shwari kabisa. Ina maana mambo yote yatakuja kuwa yako shwari kabisa. Asante sana maridadi ponzi kabisa. Huku hapa basi akikumbuka kifo chake Master Star kama hiyo, na akihakikisha ameshaweza ni kufanya revenge hapa basi, naro picha letu naro likawa sasa limeisha. Tupatane kwenye picha lingine papa hapa at DJ Christ Movies. Wale ambao wamekuwa wakiagiza merchandise za DJ Christ Movies, masweta, mahudi, makofia na kadhalika. Cha kufanya, unaweza ukatuma hapa basi malipo yako kwa namba ya DJ Christ ambayo ni 07923 488 98. Kama ni hoodie utahitaji pale pa basi kutuma pesa yako ambayo ni 3500 na uweze ni kupatia na location yako pale kwa WhatsApp, na hiyo hoodie itakufikia. Kama ni wale wa t-shirt, t-shirt utaipata pale kwa kutumia 1800. Upatiane location yako na itaweza ni kukufikia. Kwa maelezo zaidi ingia pale kwa WhatsApp at DJ Christ Movies, utaandika hiyo namba 0792348898 na kisha you make your payment. Ukisha make your payment hapo unatuma hiyo screenshot yako pale kwa WhatsApp, na kisha unasema unataka hiyo sweta ama t-shirt ikufikia wapi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesupport Christ Entertainment, na kwa kusupport Christ Entertainment inamaanisha umesupport DJ Christ mwenyewe. Manake mimi huanga siwauzi movie, huanga nawapatia for free. Sasa cha kufanya, ukitaka hoodie wewe ukiwa tu na 3500 unaingia tu pale kwa simu yako, na kisha ile namba wacha tu niweze kuwekea pale ile namba pale kwa screen, ili wale ambao wanataka hizo masweta na kadhalika wanaweza pale wakaanza kutuma payment zao. Unaona, unaweza ukaanza kutuma your payment kisha na maana sasa at least uweze ni kupata hizo mahoodies, uweze ni kupata hizo mahoodies. Ukiweza ni kuzipata basi na mimi para basi nahakikisha zinakufikia pahali popote ulipo nchini Kenya. Sawa sawa. Kwa hivyo namba ya simu ni 0792 348 898. Ndio hiyo. Hiyo ndio namba ambayo una make your payment. Imagine ukiwa na 3500 unapata hoodie yenye imeandikwa DJ Christ Top Fan. Unaona? Na kisha unapeana location kama uko Nakuru, unasema tu pahali unataka ikuje, tunipatiana kwa G4S. G4S ni hawa ambao huanga wanasafirisha nini hizi pesa wanapeleka kwa bank, so tunahakikisha mzigo wako uko safe kabisa. Make sure una shop na DJ Christ hoodies, yani merchandise za DJ Christ. Kwa hivyo wewe unataka hoodie, hoodie moja inatoka 3500. Tuma your payment kwa 0792 348 898, kisha forward hiyo message pale kwa WhatsApp na uweze ni kupeana location ya kwako na itakufikia. Kama unataka t-shirt ni 1800, bado itakuwa imeandikwa DJ Christ Top Fan. Na hivyo ndivyo ambavyo sasa mtakuwa mmesupport DJ Christ ili na mimi niendelee kuwatolea movie deadly deadly, maanake hizi movie huwa nawapatia for free hapa kwenye mtambo wa YouTube. Asante sana, thengio muno, tutikiaririe muno. Otherwise Akiwa commission wako Mansarekta Tio Pari Anking DJ Ari Anking Christ aka Kimoani Kiawajir nani ha wacha nisiseme.
Are you ready for this?
अभी तो मैंने स्टार्ट किया।